Mwisho huwa walisema wahenga ya kwamba ukiona cha mwenzio chanyolewa basi chako kitie maji. Basi nataka nikuripotie niseme kwamba baada ya timu ya Manchester United na timu ya Manchester City kuweza kugaragazana mnamo Jumamosi iliyopita, wana Chelsea walifurahia wakijua kwamba yaani wakiwa wamesahau kwamba pia wao siku yao itawadia. Wana Chelsea waliweza kuwachekelea Manchester United baada ya kucharazwa na timu ya Manchester City mabao 3-0, wenyewe wanasema mabao matatu ambayo yameshikana bila kujibu jibu lolote. Basi wana Manchester walipoghadhabika wakawa wanaomba Mungu kwamba pia wao Chelsea wakaweze kupatikana, na hapo jana wana Chelsea pia waliweza kupatikana baada ya kuweza kucharazwa mabao mangapi? Matatu. Ijapo Chelsea waliweza kujibu moja, lakini waliweza kucharazwa mabao matatu siku ya hapo jana. Kwa hiyo pia ikawa ni furaha kwa wana Manchester wakiwa wanawachekelea wana Chelsea. Swali langu ni je, baada ama wakati Waswahili wanasema kwamba panapo fahali wawili wanapokutana ni nyasi huumia. Hivyo basi siku ya Jumamosi imewadia ambapo sasa baada ya Manchester City, mafans wa Manchester City kuwachekelea ama mafans wa Manchester United kuwachekelea wana Chelsea, na pia baada ya wana Chelsea kuwachekelea wana Manchester United, basi ni fahali wawili kati ya Manchester United na Manchester City ama Manchester United kunradhi, na wana Chelsea wanakupatana siku ya Jumamosi hii ijayo. Nataka unipatie ubashiri wako pale chini ukaniambie ni fahali yupi atakayejitokeza kuwachekelea wengine ama fahali yupi atakayechekelewa kati ya Manchester United na timu ya Chelsea baada ya kucharazwa kwenye mchezo uliopita. Chelsea walicharazwa mabao 3-1 na dhidi ya Bayern Munich na pia wana Manchester United wakaweza kucharazwa mabao matatu dhidi ya Manchester City. Tupatie ubashiri wako kwenye comment section. Ukiendelea kufuatilia Akaliba, maana tutakuwa tunakujuza tu kila bao litakapokuwa likidunda likitikisa ama likitikisa nyavu, tutakuwa tunaweza kupasha jinsi atakavyokuwa siku ya Jumamosi, maana tunataka tujue kati ya mbivu na mbichi, kama wanavyosema Waswahili kwamba ukiona cha mwenzako kichanyolewa, basi chako kitie maji ama kitie maji kuwa tayari kunyolewa. Kwa hivyo wana Chelsea walikuwa wanawachekelea wana Manchester United siku ya Jumamosi, wakijua kwamba walidhani kwamba siku ya kwao haitafika, basi ilifika hapo jana na pia nao wakaweza kunyolewa. Basi siku ya Jumamosi tuunganike hapa hapa kukuweza kukuhabarisha jinsi kila bao, kila penalty, kila kona, kila free kick tutakuwa tunaweza kuhakikisha kwamba tunakujuza msikilizaji ndani ya Akaliba Radio na Akaliba TV. Kwa hiyo salia pale pale, mimi nikiripotia Akaliba Radio na Akaliba TV kutoka katika maeneo ya Kiminini. Jina langu naitwa Papa Collins. Salia pale pale tukingojea michuano kati ama mchuano mkali siku ya Jumamosi kati ya Manchester United dhidi ya Chelsea FC. Tujue ni gani mbivu na gani ni mbichi. Salia pale pale na utume ubashiri wako mapema, ndio best. Tume ubashiri wako pale chini utuambie ni gani kati ya Manchester United na timu ya Chelsea. Asante.